Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Wizara ya Afya, Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai, mbunge wa Mbulu Mjini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Zakaria Isai anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kupunguza gharama za kusafirisha figo kupitia bima ya afya kwa wote?
Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Bohari ya Dawa MSD inafanya jitihada za kununua vitendanishi na vifaa vinavyotumika kusafisha figo moja kwa moja kutoka viwandani ili kupunguza gharama za huduma hiyo. Mheshimiwa Spika, pia nitoe rai kwa wananchi mara utekelezaji wa bima ya afya kwa wote utakapoanza waweze kujiunga, kwani ni njia pekee ya kuweza kuwasaidia kuepuka gharama za matibabu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa naona ameketi kwa hivyo hana swali. Wewe umesimama tena Mheshimiwa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza ni shukuru serikali kwa hatua inayochukua. Je, kwa kuwa sasa Watanzania wengi wanakabiliwa na kadhia hii, serikali haioni kuwa ni wakati mwafaka wa kutazama upya gharama hii ambayo kwa wiki pengine ni kati ya 600,000 mpaka 800,000, na ukifikiria kwa mwaka mzima wenye majuma 52, gharama hii hailingani kabisa na mapato ya Watanzania? Swali la pili, serikali ina mkakati gani sasa wa kwenda kwenye ngazi ya vituo vya afya tulivyojenga ili kupunguza gharama hii na kuweza kununua vifaa pamoja na kuandaa wataalam ili kupunguza gharama hii kwa Watanzania wanaopitia wakati huu mgumu wa matibabu kwa gharama hizi kubwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kutizama eneo hili muhimu ambalo linawagusa Watanzania wengi. Moja, serikali imeshaanza, ndio maana kama mmesikia juzi, moja ya hospitali sasa hivi wameshusha zile gharama. Ulisikia kwamba unakuta 250,000 mpaka 300,000 sehemu nyingine, lakini sasa hivi ukienda kwenye hospitali ya Temeke Dar es Salaam ni 150,000. Kwa hiyo inaendelea kushuka kutokana na hatua hizi ambazo zinachukuliwa. Lakini swali lake la pili kwamba twende kwenye ngazi ya zahanati na mambo mengine, kwanza swala hilo linahitaji investment kubwa na utaalamu. Sasa hivi tuko kwenye ngazi ya mkoa, tutaendelea kujipanga kwa namna ya kushuka kwenye ngazi ya wilaya jinsi muda unavyokwenda, lakini tujenge uwezo kwanza kwenye ngazi ya mkoa. Lakini pia nimuombe Mheshimiwa mbunge na wabunge wenzangu, swala sio tunatibuje figo mara matatizo yatakapotokea, lakini tujikite kuzingatia yale ambayo Professor Janabi na wataalamu wengine wanasema ili tusiweze kupata matatizo ya figo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mbona unataka kutupeleka sehemu sio saizi, ni kipindi cha maswali. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali.
Nafasi ya swali la nyongeza. Kwa kuwa magonjwa haya yasiyoambukiza ikiwemo figo, umezungumza kwamba kuna hospitali ya Temeke inafanya kwa 150,000. Kwa nini isiwe kwa taifa zima ikapungua na mikoa mingine ili watu waweze kuhudumiwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa swali zuri la Mheshimiwa dada yangu Mwakagenda, ni kwamba ni kweli lengo ni kwenda nchi nzima, lakini kwa sababu tunaendelea kwa maana ya kubadilisha vifaa kwenda kwenye vitendanishi, tuna roll out nchi nzima, lakini bado naendelea kusisitiza swala la magonjwa ambukizi, tuzingatie maelekezo ya Professor Janabi na wataalamu wengine. Hapo ndiko tutakapoweza kutoka.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara